Anataka kusema.
Naam, ahsanallahu ilaikum ya Sheikh al-Fadil. Allah akuhifadhi na akubarikini. Tumefaidika katika darsa lako katika masala ya kufanya sulhu baina ya watu wa sunna na watu wa bid'a, lakini sisi maamuma huwa tunachanganyikiwa. Tunafahamu kwamba vile sulhu inapatikana kwa watu wenye ugomvi kama gisi tunavyopokea kwa mashekhe, nanyi mnatufundisha tufanye sulhu. Sasa hapa tunakosa wapi twende? Tunaomba mpate kutuelekeza vyema, tujue twende wapi. Ni ukweli hakuna sulhu mpaka pawe magomvi kati ya watu, au sulhu kati ya mtu wa sunna na watu wa bid'a inakuwepo? Maana wengine wanatuambia wamegombana kitu gani, sisi tunashindwa kuelewa twende wapi. Allah kubarikini.
Barakallahu fik. Lazima katika mashehe zetu, na swali hili hasa hasa anataka Waislamu kufaidika, kwa sababu maneno ni ya maajabu. Allah tabaraka wa taala aliposema kwenye Qur'ani, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum, waumini ni ndugu, wasuluhisheni. Waumini wote ni ndugu, wasuluhisheni. Haiwezekani uje kubagua useme huyu muumini ni mtu wa bid'a, hakuna suluhu. Haiwezekani shehe. Man qala hadha, nani amesema hivyo? Haiwezekani shehe. Na hiyo sulhu ya mtu wa bid'a iko vipi? Kuna nini baina yao? Ni sulhu gani? Hapo ndipo penye watu wanachanganyikiwa. Inaweza kuwa sulhu na mtu wa bid'a, hiyo sulhu, ule mtu wa bid'a ana nguvu kuliko wewe. Mimi namjua mtu katika shehe wa sunna kwenye vijiji ambavyo watu wa bid'a wana nguvu, wamemsimamisha haruhusiwi kutoa mawaidha tena. Mwingine akamwambia bana, ungeenda tu pale ukafanya suluhu nao, akakataa, siwezi nikakaa na watu wa bid'a. Haya, hutoi mawaidha tena, potelea mbali. Hii inakuwa ni kamavu. Aya, kuna wakati unaweza kufanya suluhu na mtu wa bid'a. Sulhu sio maana yake tu unaenda kuvuta sunna. Kwenda kufanya naye sulhu, unaikaa naye unaambia bana, tunakaa na wewe tunakukataza mambo 2, 3, 4, 5. Unaweza kuwa ni sulhu. Aya, kuna wakati hata huyo mtu wewe unaitakidi kama ni mtu wa bid'a, sio mtu wa bid'a. Wewe ndio unaona kama ni mtu wa bid'a, lakini sio mtu wa bid'a. Asha unataka kufanya naye sulhu, mimi sio kufanya sulhu na mtu wa bid'a. Auone kama unamdhulumu huyo mtu, labda ameteleza tu. Na kuna wakati naam, wewe ni mtu wa sunna na wewe ni mtu wa bid'a, na wewe umemkosea kishakhsia, kiutu umemkosea. Sio masala ya mambo ya bid'a na sunna. Maswali ya wewe ulimtukana mwenzako kwenye utu wake. Kwa hiyo inabidi muombe msamaha kwenye utu wake. Hiyo yote ni katika sulhu inaitwa. Sulhu maana yake nini? Sulhu ni kukaa na mtu mnakubaliana baadhi ya mambo. Anaweza kawa yeye ndio mkosefu. Sulhu maana yake mnakaa mnataka mjue mkosefu ni nani, tawe msamaha. Sasa hivi mtu wa bid'a ukikaa naye umuonyeshe makosa yake, haikubaliki. Inakubaliki, sio sulhu hiyo. Tatizo hili neno sulhu tunalibana sana, lakini wakati wa sheria lilikuwa lilipana sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi katika maajabu nimesikia dalili, nimesikia za maajabu nikaishiwa. Ni pale penye nimesema Mtume alifanya sulhu na watu wa Hudaibia, makafiri. Mtume akajishusha kwenye mambo ya haki, wallahi amesamea kwenye mambo ya sunna, akayavuta mambo ya sunna. Tayari alikuwa na nguvu ya Mtume, alikuwa na nguvu kuliko watu wa Hudaibia, watu wa Maka walikuwa wanashinda nguvu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtu atasubutu kusema kama watu wa Maka walikuwa wameshinda Mtume nguvu. Mtume alikuwa na majeshi wengi na maswahaba walikuwa wanakazania vita kwa sababu wanajua kama tunawashinda nguvu. Lakini pamoja na hivyo vyote Mtume akavuta, akaacha baadhi ya mambo ya sunna, mambo ya haki, mambo ya Uislamu. Miongoni mwao akamwambia vuta bismillahir rahmanir rahim. Arrahman rahim tuikubali. Mtume anavuta shekhi. Leo vuta bismillahir rahmanir rahim, sio kafiri huyo. Mtume akakubali. Wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu akiritadi akaja huko, hauna ruhusa ya kuja kumchukua. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, man badala dinahu faqtuluhu, mtu akibadilisha dini yake muueni. Mtu akiritaji, nimekumbuka masala. Kuna mtu mmoja aliniuliza masala eti kuishi kwenye hoteli ya murtad. Mimi kwanza nilikuwa sijui kwanza, sikuwa sijui hivyo. Nikasikia mtu ananiambia.
Unasemaje? Kuishi unaichukua hoteli ya murtad ni haramu, makosa. Sasa nani amefanya hivyo? Nikapigwa pigwa mafumbo, simisielewi. Lakini mtu mmoja akawa mtoto mzuri, akanichukua mkono akamwambia, bwana, mambo ni 2 3 4. La, kumbe ndio hivyo. Sawa. Mtu mwingine katika shekhe zangu, mimi nawaita ni masalafi. Kuna mashekhe zangu hapa nyumbani waita ni masalafi. Akanitafuta kwenye box, akanambia bana, wewe inabidi kuishi kwenye nyumba ya murtadi ni makosa. Kuishi kwenye nyumba ya murtadi ni makosa, shehe. Sasa vizuri. Lakini sasa mimi nikutana hapa nyumbani kwa kitu kimoja, wallahi ni makosa hichi kitu. Sijua shehe zangu hapa Baba Azizi na Bwana Suleiman, naweza kwa sijaona mimi, watanikumbusha. Hapa nyumbani kuna kosa, sijui limetoka wapi. Kosa ni hili. Mtu akiritadi moja kwa moja tunamtenga. Lakini vitabu vya elimu vinaruhusu mtu akiritadi unaweza ukatafuta jinsi ya kumrudisha katika dini, na katika kutafuta unaweza ukamtembelea, ukampa zawadi, ukakaa naye, ukacheka naye, ukampa mawaidha. Lakini nyumbani akikuona afanya hivyo, na yeye X na wewe upigwa X, ndio nini sasa hivi? Mpaka Uthman bin Affan alimsaidia ndugu yake murtad. Mtume amesema swalla sallam, saba uqtuluhum walau wajadtumuhum mutaalliqina bi astari al-Kaaba, watu wa saba waueni hata mkiwakuta wameshikamana na zile kamba za vile vitambaa vya Kaaba, waueni watu wa saba. Mtume akawasamia watu wengine wote isipokuwa watu wa saba. Miongoni mwao alikuwepo kaka yake na Uthman fi radhaa, alikuwa miritadi. Maswahaba wako wanatazama, wakimuona atakatwa kichwa. Uthman akamchukua mkono akamwambia twende, akamwambia hapana, ataniua, akamwambia twende. Maswahaba wanatazama, huyu ni murtad. Uthman akamwambia kaka yangu asubutu mtu mpaka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akafika pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia wewe Uthman akamwambia kaa pale tu, muombe msamaha. Kataa, muombe tena msamaha. Akamwangukia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye miguu, akamwomba msamaha, nisamehe Mtume. Mtume akakaa kimya. Akamwomba mara pili, mara tatu, Mtume hakuwa anakaa kimya, Mtume akamsamehe. Aliposimama akatoka, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatizama maswahaba, akamwambia hal qataltumu, kwa nini mkumuua? Akamwambia Mtume, hatuwezi kuchukua hatua ya kumuua mbele kwenye kikao chako, ungetuashiria basi kwenye macho. Mtume akasema makana linabiyin, haifai kwa mtume an yakuna lahu kha'inatul a'yun, awe na khiana ya macho. Akawa ni msamehe. Kwa hiyo mtu ukiweza kumnufaisha ndugu yako murtad, mnufaishe. Ukiweza kumnasihi ndugu yako murtad, ukamnasihi, ukakaa naye, ukacheka naye, ukamfanyia da'wa, inakubalika. Sasa tuende kwenye masala. Je, umeenda pale sokoni kwa Sioni, ulimkutana murtadi yuko na biashara yake, ndio ununui? Nani anasema hivi? Nani anasema hivi? Sijaona alimu anakataa kwenye biashara kuamiliana murtad. Kwenye biashara ukichukua hoteli ya murtad, si unampa pesa? Kwani anakupa ya bure? Unampa pesa shehe. Ngoja nisome kwanza fatwa kidogo hapa ili muhakikishe hatuna tabia ya kusoma fatwa. Hata nisome fatwa kidogo hapa, nimeziandaa. Na tuanze kwa Ibn Qudama. Huyu ni mmoja katika ulama wakubwa sana. Ibn Qudama yuko na kitabu chake kinajulikana sana kiitwacho Al-Mughni. Kwa kwenye ulama wanasoma kwacho hichi kitabu. Anasema rahmatullahi alayhi, Ibn Qudama anasema wala yuhkam. Tuache kwanza maneno ya Ibn Qudama, tuchukue yangine kwanza mafupi yatatuelewesha vizuri. Ulama wanasema fa inna dhalika wa ala iftiradi thubutu riddati hadha at-tabib wa israrihi alaiha. Tumemjua kama huyu tabibu ameritadi, daktari ameritadi, unaenda hospitali wanakuambia huyu daktari huyu ameritadi, eti unataka mimi siwezi katibiwa na murtadi unakufa sasa. Fa inna dhalika la yahrumu ala almuslimi at-ta'amulu ma'ahu Fi hududi mihnati, sio vibaya kuamiliana na murtad kwenye kazi yake. Sha'nuhu fi dhalika sha'nu sa'iri at-ta'amulat at-tijariyya kalbai'i wash-shira'i wal-ijara. Kuuziana na mtu ameritadi, kumuuzia, unamnunulia, unakodesha, ni jambo linajuzu. Wa amma min haythu al-afdal fa in lam yakun hunaka madkhal li da'watihi lilhaq wa taqribihi minhu au ma ila dhalika min al-ma'ani falbu'du anhu wa tatabbu lada ghairihi aula wa afdal. Ikiwa kwamba kuamiliana na ule murtad hautapata gisa kumfanyia da'wa na kumkurubisha kwenye Uislamu, ukipata mwingine ni bora zaidi kuliko yeye, lakini ni jambo ambalo linajuzu kwenda kununua kwa murtad, kukodesha kwa murtad. Sasa hili wanasema kwamba kununuliana na murtad limetoka wapi? Na ndio amelisema. Kwa hiyo ulama wanaendelea wanasema, huyu ni Sheikh Saleh Munajjid anasema waman thabatat riddatuhu biyaqin wa kana min al-aqarib umila ala an-nahwi tali, mtu ambaye itathibiti kama ameritadi na ni katika ndugu zako, kuna njia sita ambazo unataka kuzitumia katika kuamiliana naye. Akasema ya kwanza, wujubu albaraa mimma huwa alayhi min al-kufri wa ridda, mwambie waziwazi kwamba huko kulitaji kwako tuko mbali na hilo jambo, hatukubali kuhitaji. La pili, tahrimu muwalatuhu wa muwaddatuhu wa mahabbatuhu, kuharami inakuwa ni haramu kumpenda. Jambo la tatu, wujubu nushuhu wa da'watuhu ila Allah ta'ala, wujubu nushihi wa da'watihi ila Allah, inawajibika kumpa nasaha na kumuita kwa Allah. Nne, jawazu ziyaratihi watahadduth ilayhi wa mujalasatihi bighard da'watihi walhirs ala hidayatihi, inajuzu kumtembelea na kuongea naye na kukaa naye kwa malengo ya kumfanyia da'wa na kumuongoza. Liman kana ahlan lidhalika, mwenye ana uwezo huyo. Tano, jawazu silatihi bilhadiya wa nahwiha litahbibihi fi tauba wal hidayah, unaweza kumpa zawadi ili umpendeshe kuongoka. Na sita, hajruhu wa muqata'atuhu idha istamara ala dalalihi, na unaweza ukamwekea bifu akiendelea hiyo hali, hasa idha kanat almaslaha fi alhajri, hasa hasa ikiwa kama utamuhama kuna maslahi. Kwa hiyo kuamiliana na murtad katika mambo ya biashara ni mambo yanakubalika. Kwa hiyo kwa kifupi, tukiislamu hatusemi kwamba mtu unaweza ukavuta sunna eti kwa kufanya sulhu na mtu wa bid'a, hatusemi hivyo, lakini tunakwambieni kwamba unaweza kufanya sulhu na mtu wa bid'a kwa maslahi yoyote, kama jinsi Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya sulhu na watu wa Maka kwa maslahi ya da'wa. Unaweza kufanya sulhu na mtu wa bid'a kwa sababu ya kumziwia na kumwambia mambo ni makosa, usiarudi, tunakutenga au tutakuwekea vikwazo hapa katika nchi yetu. Au ukafanya sulhu na mtu wa bid'a akakwambia acha hii na hii kwa sababu iko na nguvu, kamsikia. Yani sulhu ziko aina nyingi, lakini tatizo pelipo ni pale penye tunakataa kufanya sulhu na mtu ambaye wewe unadhani mtu wa bid'a, lakini hakika wa mambo sio mtu wa bid'a. Wallahu a'lam.
Alafu akikataa huyo mtu shekhe, itakuwa aje? Alafu mimi nikisema sitaki kumchorea, mimi nikiamua sitaki
Ukiamua kukataa kumshauri ina neno mtu wa bid'a murtad.
watu wa bid'a au watu wa nani wa murtad, mimi nasema simchorei.
Ukiamua kuacha kumshauri murtad ukaenda kumshauri mtu mwingine sawa, lakini mtu atamshauri, usiseme kama alifanya makosa. Mnaninyima fursa kuwapa washehe wangu watoe kalima jamani. Kwa sababu maswali naogopa kuwapa washehe wangu, maana yani husu ni mimi. Mtanisamee jamani kidogo. Njoo. Ngoja nakuja kwa.
Kuna swali la karatasi hapa shekhe, mimi nimetoa toka mbele
Hautasahau tu tuanzie hapo. Sawa.
hiyo karatasi.
Kisha anasema kitabu ambacho tunasomesha kijui jina Al-Ibana an kayfiyat at-taamuli ma'a al-khilaf baina ahli sunnati wal jamaa, namna jinsi wataamiliana watatumika watu wa sunna wanapokoseana, ulama wa sunna. Kama mwenzako mtu wa sunna ameteleza akafanya maulidi, inakuwa vipi? Tunaamiliana naye aje? Ndio kitabu chetu hichi inshallah. Kitabu naam, kwa mtu mwenye anataka chapa, lakini kwa mashehe zetu ndio tutawapa chapa za bure, lakini kwa Waislamu wa kawaida, wanafunzi tulabu ilmu wanaweza wakapigisha kopi. Maana tukisema tuwape wanafunzi wa elimu tutakutana hela zimeisha. Naam.
Kwanza Allah awapende mashehe wetu miaka mingi awahifadhi walio hai.
Amin.
Na maswali mawili. Swali la kwanza linasema vipi Waislamu wanaweza kukabiliana na mvutano kati ya wanaweza kukabiliana na mvutano kati ya ucha Mungu wa kibinafsi na mahitaji ya kuishi katika jamii isiyokuwa ya kidini.
Wanaanza kukabiliana na
Swali la pili ni Uislamu unazungumzia nini kuhusu Mwanamke kuteketezwa kwa mujibu wa
Maswali haya ni uso Aziz ungeyajibu inshallah.